Hivi mimi niende nikamtoe mtu aliyelima miaka 30 asifidiwe kitu chochote, aondoke tu? Usawa wa wanadamu uko wapi? Na mimi ni wa Chama cha Mapinduzi. Wanasema ili tuendelee lazima tupate siasa bora, kiongozi bora, kukumbuka watu na ardhi yao.
Kwa habari na matukio, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Mimi mwenyewe diwani wa kata ya Namelok, mimi na 75% naongoza wafugaji, wakulima ni 25. Ninakubali mpango wa matumizi bora ya ardhi, malisho pamoja na kilimo kwa 100%. Lakini sasa sisi tuna mipango tunayoendelea nayo kule, ikiwepo kule Leganga pamoja na kijiji cha Lalala, kununua maeneo kuyatenga kwa ajili ya malisho. Ni mpango usio na manunguniko kabisa. Lakini haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti, ambao na ukataa mimi mpango wa shuruti ya nyanda za malisho kusema viongozi nendeni mkautekeleze mpango ambao hauendi kutekelezeka. Hizo ni propaganda. Na wanasiasa tumekuwa tunatukana kwamba siasa tu hawataki malisho. Hivi mimi niende nikamtoe mtu aliyelima miaka 30 asifidiwe kitu chochote, aondoke tu? Usawa wa wanadamu uko wapi? Na mimi ni wa Chama cha Mapinduzi. Wanasema ili tuendelee lazima tupate siasa bora, kiongozi bora, kukumbuka watu na ardhi yao. Sasa watu na ardhi yao inatoka kwa mpango wa kwenda kumnyang'anya mtu shamba aliyolima miaka 30? Hapana. Mimi nilikuwa naomba niseme kwamba huu mpango wa nyanda za malisho, kutafuta vitabu, tungehama tuje kwenye utaratibu wa mkakati wa wilaya ya Kiteto kupata malisho yasiyo na manunguniko. Tunayapataje? Nyanda zile zibaki vile vile, lakini mipango mikakati ikafanyike isiyo ya suruti ya kuwekana viongozi ndani. Haya, unamweka mwenyekiti wa kijiji ndani, unasema hataki malisho. Kwani mheshimiwa mwenyekiti, malisho sio yapo ndani kwamba unayachukua tu nawapa watu. Malisho ni michakato. Wanasema diwani kazuia. Kwani yale mashamba tunakodisha sisi madiwani? Mheshimiwa mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba nishauri kwamba viongozi tushirikiane kwa pamoja kama tunavyoshirikiana utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Tuende tukaangalie tunaanzia wapi zile process ambazo zilirukwa za mpango wa matumizi ya bora ya ardhi, kwamba mtu aliyetoka kwenye eneo la kilimo alikuwa analima kihalali, anaenda sasa anatoka kwenye eneo la malisho, maana eneo la kilimo lina watu tayari. Kwa hiyo wanaopisha mpango wa matumizi bora ya ardhi waliopo kwenye malisho tunawapeleka wapi? Hapo viongozi tukashirikiane pamoja, hata wafugaji. Mimi kwenye kata yangu wamekubali wafugaji hata kuchanga zile fedha kuwafidia wale wakulima wanaolima nyanda za malisho, nimewapongeza. Na sisi viongozi, mheshimiwa mwenyekiti, naomba nilindwe. Sisi viongozi kwa pamoja na Namelok tumeona kwamba yani mpango huu wa kutatua hizi kero tuende kwa utaratibu huu ambao hata wafugaji wameshakubali kuchangia fedha kuwatoa mtu mmoja mmoja. Na ile kauli ya kamati ya siasa naipongeza kwa 100% kwamba sisi viongozi wa serikali tukawatambue watu waliopisha malisho kuja kwenye eneo la kilimo, kwa sababu eneo la kilimo tuelewe kwamba tayari lina watu, sio kwamba ni eneo ambalo lina wazi. Kwa hiyo wanaotoka kule eneo la malisho wanakuwa hawana maeneo. Kwa hiyo tunachokifanya, mimi nilikuwa naomba nipendekeze kwamba mimi ndio mwathirika wa hizi nyanda za malisho na matusi mengi sana napata, na mpaka hata viongozi wengine wananihoji kwamba hivi kwenye mkutano ulienda wewe ukatoa matamko kama nani? Ha, mimi si diwani, lazima nitoe tamko. Hivi watu wameandamana wako 200, utaenda wewe diwani unafika pale wananungunika, alafu unaondoka bila tamko, sitakuwa taila. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba niseme kwamba viongozi tushirikiane kwa pamoja, tuone huu mkakati, lakini usiwe kandamizi kwamba mpaka tarehe 25 mpango huo umekamilika. Naenda kuzipata wapi za kuwafidia hao watu? Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, hii agenda ambayo tunaiweka sisi wilaya tunaiweka kuwa ya kudumu, lakini hii tungetafuta namna tu tuachane na mambo ya kutafuta vitabu, maana tutakamata mchawi hatutampata. Kama kweli nyanda za malisho vijiji walivyoanzisha hawana vitabu, hapa wilayani hakuna vitabu, wizarani hakuna vitabu. Huu mpango tumeshaelewa tu kwamba hapo kuna namna zilizofanyika hapa sio sahihi. Mimi naomba niseme kwamba mpango mkakati huu, kama tunavyoshirikiana kujenga majengo ya serikali, tushirikiane viongozi ngazi ya wilaya, ngazi ya kata na vijiji, tuone nini tukifanyike ili wananchi wale tukawatendee haki. Na wale wananchi hakuna siku hizi ukabila, wameoleana. Huyo huyo Mgogo ameolewa na Masai, Masai naye kaolewa na nani? Na Mgogo, wakwe wale.
Hakuna saizi ukabila wa kusema wafugaji na wakulima. Hawa hawa wafugaji wanalima, hawa hawa wakulima wanafuga. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli kule kumeonekana kuna vurugu kubwa sana, na wafugaji nao ndio wanaolalamika wengi sana. Mfugaji mwingine hana mifugo, anaambiwa kwamba ahame kwenye eneo la malisho. Yote hayo tukienda kuyaangalia, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na najua leo umenilindia muda vizuri sana. Nahitimisha kwa kusema tushirikiane kwa pamoja, tukatatue kule namna gani nzuri kwa pamoja, tusimuonee mwenyekiti wa kitongoji wala wa kijiji. Namna gani nzuri yule mtu aliyelima miaka 30, 40 anatoka anapisha mfugaji aendelee kuchunga kwa amani, ili mpango huu ukatekelezwe tukiwa na amani.
Siri kuamua, kwa sababu kuna wakati unaweza ukaenda kulalamika wakati hata wewe ulikuwepo ndani, alafu ukashindwa kutoa majibu ambayo unaweza ukawaambia wananchi. Maombi yangu mimi, sasa hivi tuna mwaka 2024, lakini ikifika 2025 kipindi cha mwezi Juni na Julai, kwenye kipindi hicho huenda watakao kuwepo humu sio sisi madiwani, ni vyombo vingine ndio vitakavyosimamia maamuzi mbalimbali, na watakapopitisha, hata kama mtu atarudi kuwa diwani, inawezekana asiyejadili haya. Kwa nini tusione umuhimu kama baraza la madiwani ambalo tunahitaji kuwasaidia wananchi wale? Leo wamesimama wanaendelea kulima na kufanya shughuli zao pale, lakini hawajulikani mahali walipo watadumu kwa muda gani. Lakini wale ambao wameenda kuitafuta GN wanahitaji lile eneo liachwe wazi kwa ajili ya matumizi waliokusudia. Na siku moja nikasema, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kamati yangu ya huduma za jamii za uchumi, yale maeneo yanayoendelea kutengwa zinaota ndulele. Kama zinaota ndulele, halmashauri haijafanya mipango kwenye yale maeneo ambayo yametengwa. Juzi mimi ni mjumbe wa kamati ya ardhi, nilikwenda eneo la Lolera kule, tukazungumza hata kule ambako tunasema kumeshapitishwa, yako mambo mengi ambayo hayapo. Tulihitaji baadhi ya dokumenti tuzipate, tuzione, hatujaziona. Lakini kuna wakati tutakuja kuambiwa wale watu wameshapata nini, usajili, kila kitu kipo sawa na shughuli zao ziendelee. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya yetu imekuwa kila jambo linakuwa liko tu juu juu, halifiki mahali ambapo wananchi wanatarajia lifike. Ni lini sasa halmashauri yetu itaenda kutenga haya maeneo huku ikifikiria namna bora ya wale ambao wana maeneo pale? Kwa sababu kama mimi nina watu zaidi ya 380 ambao wanatoka kwenye kata ya Matui, wanakwenda eneo la Partimbo pale Ilera pale wanalima, lakini walipoambiwa ondokeni hapa kuna GN imekuja, hii ni nyanda ya malisho, wanasema lazima tuonyeshe maeneo mengine ya kwenda kulima kabla ya sisi kutoka pale. Na historia inaonyesha tangu miaka ya 70 sisi tulifyeka, lakini ugawaji wa utawala wa maeneo haya umewafanya wale watu wa Matui kuanza kukosa haki yao. Sasa kabla hajapatikana mtetezi kutoka mbinguni, sisi tuliopo lazima tuseme tunajitoa kwa dhati wale ambao tuko madarakani. Vinginevyo tutaendelea kung'ata na kupuliza ili tu tuendelee kupata maslahi ya kisiasa, na haya maslahi ya kisiasa yatatufikisha mahali kusikofaa. Utakaposhuhudia mwenzako analia leo, na wewe jiandae, kuna wakati utalia, kwa sababu kilimo na ufugaji ni vitu vinavyoishi sehemu moja, hatuwezi kuwafukuza hawa watu. Lakini kabla ya hivyo, unapotenga cha mwenzako uamini unampokonya ambacho ni haki yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitoe mchango wangu. Natamani sana kuona halmashauri inayoongozwa na Mwenyekiti Bundala inaachana na taratibu zilizopita katika kipindi kilichopita, kuona watu wamemwaga damu ndio hatua zichukuliwe. Tuzungumze leo haya makaratasi ya kusema tumeiagiza ofisi ya mkurugenzi ifanye 1 2 3, tumeagiza ofisi fulani ifanye 1 2 3, alafu unakuja unaletewa karatasi majibu kutoka kwenye vyama vya siasa. Yale majibu yanayotolewa hayaonyeshi kuna kitu ambacho kinaonyesha huyu anayelalamika sasa atakubaliana na ulichokisema, otherwise utakuja kuchukua posho na kurudi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasikitika sana kuona halmashauri yetu haitendi haki kwa jamii moja. Mkulima peke yake anaendelea kunung'unika. Lakini kwa nini sisi tuliopo madarakani hatusemi ukweli ndani ya halmashauri hii? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niishie hapo, inawezekana nikaja nikaruka mipaka. Lakini kule tulipokwenda kule Lolera kule kwenye zile nyanda ambazo ziko tumesema hazina shida, tulipouliza vile vielelezo pale, na naomba sana yule mkuu wa idara ya ardhi asije akasema mimi diwani ambaye ni mjumbe pale kwamba yale tuliyoyaona pale tumeridhishwa na sasa kila kitu kiende kikiwa sawa sawa. Ni lazima tukubaliane, walete hapa kwenye baraza hili tuone kila kitu kimekaa sawa, ili wale watu wakishakuwa ni nyanda ziwe ni nyanda kamili ambazo hazipaswi kuvamiwa na mtu yeyote.
Kuna umuhimu wa kuwa na wafugaji, kuna umuhimu pia wa kuwa na wakulima.
Hiyo sawa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa nashauri baraza hili Kama tumeona sasa ile ya kutafuta vitabu haionekani, basi tujikite namna ya kuboresha zile nyanda zidumu, ili kelele za migogoro ya wilaya Kiteto nazo ziishe. Wewe futa nyanda ya malisho, alafu kesho utaniambia mgogoro utakuwaje kwenye hii wilaya. Kuna nyanda zingine zina accommodate mifugo kwa sasa. Hapa Ndirango ni mimi nimerekebisha kidogo na watu sehemu wana sehemu ya kuchungia ng'ombe. Leo ukiniambia nifute tena hapo iishe, kesho watu naingia barabarani kugombana. Futa idea. That is, hiyo ni idea ambayo sio nzuri sana, na wala tunachotakiwa kufanya kwenye baraza hili linaloongozwa na mwenyekiti Mheshimiwa Bundala, kilichotengenezwa tunaboresha vipi? Changamoto iliyopo tunaitoaje? Ilishamalizika, ikatolewa na rais, ikatengenezwa GN, ikapitishwa. Lakini GN inasemekana kama kuna changamoto tukae chini tutatue ile changamoto iliyopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ushauri wangu ni huo. Kama tumeona kama hivi vitabu sasa havipatikani, ni vizuri Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitoe ushauri. Itengenezwe timu ya wataalamu na timu yako ya nani, mwenyekiti wetu na makamu mwenyekiti, mkae chini, mje kwenye hili baraza kwamba nyanda ya malisho inayosumbua sana ni ipi na ipi na changamoto iko wapi, tunatatuaje changamoto ile.